Mtazamaji wa UKTV Tanzania na msikilizaji wa Radio Sengerema, kipindi cha Ukurasa Vijana, tumebahatika kufika ofisi za TAKUKURU wilaya ya Sengerema. Lengo ni moja tu, kuzungumzia namna ambavyo TAKUKURU wilaya ya Sengerema walivyojipanga kuhakikisha kwamba changamoto au harufu ya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu haitokei tena. Leo hapa tumebahatika kuongea na viongozi na tupo na afisa tayari hapa, angalau tuweze kumsikia namna ambavyo taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wilaya ya Sengerema ilivyojipanga kupambana na masuala ya rushwa. Mimi Elisha Magege nipo hapa ofisi za TAKUKURU. Wacha tumsikie afisa kwanza. Habari za wakati afisa?
Nzuri kabisa ndugu mtangazaji, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na mapambano dhidi ya rushwa.
Habari za majukumu? Mtazamaji anatamani sana kufahamu Magege amekutana na afisa wa TAKUKURU anaitwa nani na pengine ni nani pale TAKUKURU?
Kwa majina mimi naitwa Rehema Abdalla, ni afisa wa TAKUKURU wilaya ya Sengerema.
Afisa wa TAKUKURU, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu ambao utafanyika. Pengine tayari tunaona michakato imeshaendelea kwenye vyama na serikali pia tumeona michakato inaifanya. Kwa wilaya yetu ya Sengerema, mmejipangaje kuhakikisha kwamba harufu ya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa haitokei?
Ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Sengerema imejipanga kikamilifu kuweza kupambana na vitendo vya rushwa kipindi hichi cha uchaguzi. Kwanza, njia ambayo tunaitumia zaidi ni kuzuia vitendo hivi vifanyike. Na tunazuia kwa kutumia njia gani? Tunatoa elimu kupitia elimu ya rushwa kwenye uchaguzi kupitia mikutano ya hadhara, kwa maana kuweza kuwafikia wananchi moja kwa moja kwenye maeneo yao wanayoishi. Lakini pia tunatumia vyombo vya habari, tunatumia media mbalimbali kuweza kutoa elimu, kwa maana tunawashirikisha wale waandishi wa habari kuwaeleza nini athari za rushwa, na wao kuweza sasa kutumia elimu ile kwenda kutoa elimu zaidi kutumia vyombo vile vya habari ambavyo wao wanavisimamia. Lakini vile vile tunawashirikisha wadau mbalimbali kama viongozi wa dini. Viongozi wa dini tunaamini ni watu ambao wameaminika sana au wanaaminika sana katika jamii yetu. Kwa maana viongozi wale tumeweza kuwapa semina ya kuwaeleza athari za rushwa ni zipi endapo tutashindwa kuzikemea. Na wao sasa kutumia elimu ile kwenda kwenye zile nyumba za ibada na kuweza kuelimisha wale wananchi, kuelimisha wale waumini ambao wao wanawasimamia. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutaweza kufikia wananchi wengi kwa muda mfupi, na lengo letu sisi likaweza kutimia, kwa maana tukaweza kutokomeza vitendo vya rushwa kipindi hichi cha uchaguzi.
Kuna changamoto nyingi sana zimekuwa zikitajwa, hususan kwa vijana wamekuwa wakiogopa hata kujihusisha na uchaguzi kwa kuhofia kwamba asilimia kubwa unapoingia kwenye kinyang'anyiro cha kuomba nafasi uwe na fedha. Hii imejipangaje kutoa elimu kwa vijana? Tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tuna uchaguzi mkuu ambapo tunatamani pia vijana waweze kujitokeza kuomba hizo nafasi. Mmejipangaje kuwaondoa hiyo wasiwasi vijana ili waingie kwenye vinyang'anyiro vya kuomba nafasi za uongozi?
Tunaamini vijana ndio taifa la leo na kesho, na tunasema taifa lolote lile linaongozwa na vijana. Kwa hiyo tuwatoe tu hofu. Kwa maana ipi? Uongozi, tusiweke ile mentality ya kusema kwamba ukitaka kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi ni lazima uwe na fedha. Hapana. Kitu ambacho wananchi pia inapaswa tuwaeleze, vijana inapaswa tuwaeleze ni kwamba sera yako wewe, uadilifu wako wewe ndio utakufanya kuweza kukubalika kwenye jamii fulani. Itaweza kukufanya wewe kuweza kuchaguliwa kuwa kiongozi kwenye nafasi fulani. Na ndio hiyo elimu ambayo tunaisambaza haswa kwa kipindi hichi, kwamba vijana tujitokeze, tuachane na hizo dhana za zamani za kusema bila fedha huwezi ukafanyaje ukapata nafasi ya uongozi. Tutumie nafasi hii vijana, tutumie nafasi hii, fursa hii kuweza kuonyesha uwezo wetu. Kumbuka, hii ni tunachagua viongozi kutoka kwenye jamii hii ya chini, kwa maana tunaanza wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wote hawa ni wanatoka kwenye hii jamii ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo kama kijana unakubalika kwenye jamii yako, onyesha nia kwa wewe kuchukua fomu, onyesha nia kwa wewe kusema jamani, mwaka huu na mimi nataka niwe kiongozi kuwaongoza wananchi ambao mimi naishi nao.
Jamii imekuwa ikijisahau na kufikiria kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anaacha chochote kwa wananchi kabla hata ya kupigiwa kura. Unakuta anagawa vitenge, chumvi na kadhalika. Wanajisahau kwamba kuna miaka 5 atakuja kuwatumikia. Pengine ina madhara gani Rushwa ikitolewa kabla ya mchakato wa uchaguzi kwa wananchi?
Tunasema rushwa katika uchaguzi au katika teuzi ina madhara makubwa. Kwa maana ipi? Kwanza, kila mmoja anategemea kiongozi aliyemchagua aweze kumletea mabadiliko kwenye ile jamii. Sasa wewe kama leo hii umekubali kuhongwa, umepewa chochote chenye thamani, umeweza kupewa fedha, tarajia yule kiongozi ambaye ametoa fedha sasa hivi, muda ambao ataingia madarakani, atatumia muda wake mwingi kuweza kurejesha kile kitu ambacho amefanyaje, amekitoa kipindi anatafuta ile kura. Kwa hiyo tunachotaka kusisitiza ni kwamba rushwa ina madhara, itapelekea sisi kuweza kukosa maeneo, kukosa maendeleo yale ambayo tunatarajia kuyapata au yule kiongozi tunatarajia aweze kutuletea kwenye eneo letu. Lakini vile vile tutapata huduma duni. Tunahitaji kwenda hospitali tukutane na dawa, tunahitaji kwenda hospitali tukutane na mazingira mazuri ya sisi kuweza kupata huduma. Lakini utapataje endapo yule kiongozi uliyemchagua wewe alihonga au alikupa rushwa? Tutarajie kabisa ile rushwa lazima atairudisha, na mwisho wa siku zile huduma ambazo tunatarajia tuzipate nzuri tutashindwa kuzipata. Lakini vile vile tunasema rushwa katika uchaguzi inasababisha kuwepo, tunasema au inasababisha kuleta kuondoa amani ya nchi. Migogoro, inaleta migogoro. Kwa maana kuna watu wengine ambao hawataridhika labda na yale matokeo, hawataridhika na yule kiongozi ambao amefanyaje, amepita kwa njia za rushwa. Mwisho wa siku ndio wale tunaanza kufanya maandamano. Tunasema kiongozi tuliyemchagua sio tuliofanyaje, tulioletewa. Mwisho wa siku tunashindwa kufanya maendeleo, tunahangaika kwenye maandamano. Kwa hiyo tunasema rushwa siku zote haina faida. Tutarajie kama tutamchagua kiongozi kwa yeye kutuhonga, basi tutarajie umaskini huko mbeleni.
Inapotokea sasa vitendo vya rushwa vimetokea hasa kwa wilaya yetu ya Sengerema, ni nini wananchi wafanye kama wamehisi au wamesikia kiongozi fulani kwamba amejihusisha na vitendo vya rushwa? Wafanye nini wananchi ili kuhakikisha kwamba hii changamoto wanaiondoa?
Kwanza, ili tuweze kuondoa hili tatizo la rushwa, kila mmoja anatakiwa atimize wajibu wake. Kwa maana mapambano haya dhidi ya rushwa sio jukumu la TAKUKURU peke yake au serikali, ni jukumu la kila mmoja. Kwa maana ipi? Wewe kataa kupokea au kutoa rushwa, ndio jambo la msingi la kufanya. Kama ukikataa kupokea, inamaanisha yule mgombea atanadi sera zake akiamini kwamba zile sera anaweza kwenda kuzitekeleza. Tayari pale tutakuwa tumeondoa fitina ya kusema kwamba huyu mtu kapatikana kwa njia za nini? Za rushwa, kwa sababu wewe umeonyesha mfano wa kukataa nini? Rushwa ili umpigie yule kiongozi. Lakini endapo sasa wewe umekataa, lakini kuna wengine wanapokea, toa taarifa TAKUKURU kwa kupiga namba ya simu ya huduma kwa mteja namba 113, au unaweza kutumia namba ya simu ya kamanda wa TAKUKURU wilaya Sengerema namba 0738 150 167 kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kipindi cha uchaguzi. Na muda wote ambao unaona kuna ubadhilifu wa mali za umma unafanyika, unaweza kutumia namba hizo kuweza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Lakini vile vile tuwe watii wa sheria, kanuni na taratibu ambazo tumewekewa. Ukishakuwa mtii wa sheria, tayari unakuwa umejinasua kwenye ule mtego wa wewe kuombwa rushwa ili uweze kufaidika au kuweza kupunguziwa adhabu fulani. Kwa hiyo tunasema zingatia kuwa mtii wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Kuna changamoto moja ambayo jamii yetu huku wanaogopa sana, kwamba nikitoa taarifa kuhusiana na kitu fulani, pengine siri inaweza ikavujishwa, pengine mtu anaweza akatajwa kwamba fulani amehusika. Kwenye hili mmejipangaje kuwalinda wale ambao watatoa taarifa kuhusiana na matukio ya rushwa?
Tukiangalia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu kile cha 52 kinatoa ulinzi kwa mtoa taarifa. Kwa maana hiyo tuwatoe hofu wananchi, tuwatoe hofu watoa taarifa, kwa maana tayari sheria imewalinda, sheria inawatambua. Kwa maana hiyo toa taarifa, usihofie usalama wako. Lakini pia tunasema unapokuwa unatoa taarifa ya vitendo vya rushwa, tujaribu kuwa wasiri. Tusitake kuonekana kwamba sisi ndio sehemu ya mtu fulani kuchukuliwa hatua, kwa sababu tayari wewe unakuwa ni sehemu ya kuhatarisha nini maisha yako. Hakuna mtu ambaye atakubali kumnyang'anya tonge mdomoni. Yaani kwa maana unavomtolea taarifa tayari Ni kama alikuwa ni mtumishi tayari unahatarisha nini? Ajira yake. Kwa hiyo tunasema wale watoa taarifa au ukiwa mtoa taarifa, jaribu kuwa msiri. Usijitangaze kwa watu kama wewe ndio mtu ambao umetoa ile taarifa hadi yule mtu kuchukuliwa nini? Kuchukuliwa hatua.
Mtazamaji wa UKTV Tanzania unayetusikiliza kupitia Radio Sengerema, bado tupo na afisa TAKUKURU kutoka wilaya ya Sengerema, tunazungumza naye kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Pengine TAKUKURU amejipangaje kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa msimu huu au mwaka huu au kipindi hiki cha uchaguzi hatuioni tena katika wilaya yetu ya Sengerema? Kuna mengi ambayo pia wananchi wanayazungumza kwamba hata ndani ya vyama kumekuwepo na changamoto ya rushwa. Pengine kama TAKUKURU mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawatoa wasiwasi kwamba ndani ya vyama mnapambana na rushwa zilizoko, lakini pia kwetu sisi huko kama jamii?
Tukiangalia kwenye upande wa vyama, tunasema kila chama kina misingi yake ya maadili. Tunasema kwenye misingi ile ya maadili tuhakikishe sisi kama wanachama tunaisimamia. Tusitunge sheria au kanuni za kutuongoza sisi kama wanachama, alafu mwisho wa siku ile sheria au kanuni hatuzisimamii. Ile misingi ya maadili mazuri hatuisimamii. Kwa hiyo tunatoa tu rai kwa viongozi wa chama kusimamia misingi ya maadili ya vyama vyao. Mwisho wa siku tutapata viongozi ambao wanakubalika ndani ya chama na nje, kwa maana ya wananchi. Wananchi wanakubalika. Na pia tunatoa ushauri kwamba tuchague au tupendekeze, tupitishe majina ya wagombea ambao wanakubalika kwenye nini? Kwenye jamii, ili kuweza kuondoa hii migogoro midogo midogo ya leo kusema jamani, kiongozi ambaye ameteuliwa na chama hatujakubali sisi kama wananchi au hatujampigia kura sisi kama wananchi. Kwa hiyo tunashauri tu viongozi wa chama tuzingatie ile misingi ya maadili, na pale tunapoona watu wanakengeuka basi tuwachukulie hatua ili mwisho wa siku imani ya wananchi iweze kuwa kwenye kile chama ambacho wao wanaamini ndio kitawaletea nini? Maendeleo.
Unatoa neno gani kwa wananchi wa Sengerema ambao wanakusikiliza na wanaokutazama sasa hivi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tunajua hivi karibuni mikutano ya hadhara itafunguliwa rasmi na wagombea kuanza kunadi sera zao? Kuna baadhi ya wananchi ambao tayari walishakata tamaa kwamba hawataki hata kuhudhuria kwenye mikutano hii ya hadhara. Unatoa neno gani?
Nitake kuwashauri wananchi kwa maana tusikate tamaa, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu yanaletwa na sisi wananchi wenyewe. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutuletea maendeleo. Na tunavyozungumzia swala la maendeleo linaanzia huku kwenye uchaguzi. Maendeleo ya eneo lolote lile yanaletwa na kuchagua viongozi walio nini? Walio bora. Kiongozi bora ni yupi basi? Ili mwananchi ajue kwamba huyu ndo anapaswa kumpigia kura. Kiongozi ambaye ni bora ni yule ambaye ni mwadilifu, ni yule ambaye anaichukia rushwa, ni yule ambaye anashirikisha wananchi wake katika kujenga au kutafuta maendeleo ya eneo husika. Kiongozi bora ni yule ambaye mwisho wa siku atasimamia rasilimali za lile eneo na kuhakikisha rasilimali ile inakuwa ni manufaa kwa wale wananchi wa eneo husika. Lakini pia ili ujue huyo kiongozi ni mzuri, ana sera nzuri, ni lazima ushiriki kwenye hii mikutano. Bila kushiriki huwezi ukajua sera ya kiongozi fulani, sera ya mgombea fulani, mwisho wa siku uweze kumpigia nini? Kumpigia kura. Na tusiwe wepesi kukata tamaa. Siku zote pale unapokata tamaa ndio unakaribia kwenye nini? Mafanikio. Kwa hiyo tunasema hivi, wananchi tushiriki kwenye hii mikutano. Unavyoona kabisa mkutano wa mgombea fulani unaitishwa, nenda kamsikiliza anasema nini. Mwisho wa siku muulize maswali. Usikubali tu kusema jamani, mwaka huu najua nikimchagua fulani hatapita. Hapana. Nenda kampigie kura, kura zake zitoshe ili huyu mtu au yule mgombea aweze kufanyaje? Kupata nafasi. Na huyu mgombea atapata nafasi kwa kura yako na sio kwa kura ya mwingine, kwa sababu hujui mwingine yeye mlengo wake uko wapi. Kwa hiyo tunasema jamani wananchi, tuamke, tusikate tamaa. Nchi hii itakuwa na maendeleo kupitia sisi wananchi, lakini pia kupitia wale wagombea ambao tunawapigia kura.
Neno lako kwa viongozi wa vyama tunapoelekea kwenye mchakato huu wa kuanza mikutano ya hadhara kwa lengo la kuomba ridhaa kwa wananchi.
Tutende haki. Kila mmoja atendewe sawa na mwenzake. Hakuna ambaye ni wa muhimu kuliko mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya wagombea Unakuta labda hakubaliki ndani ya chama, lakini anakubalika nje ya nini? Nje ya chama. Wote hao ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo tunasema tukiwa kama viongozi wa chama tukubali, kwa maana tutende haki kwa yule ambaye unampenda na yule ambaye haumpendi, lakini wananchi ndio wanamhitaji yule ambaye humpendi. Kwa hiyo tunasema tutende haki kwa kila mgombea pasipo kuangalia huyu ni wanani na huyu ni wanani.
Mtazamaji wa UKTV Tanzania unayetusikiliza pia kupitia Radio Sengerema, nilikuwa na afisa wa TAKUKURU Rehema Abdalla ambaye tumezungumza naye kwa leo. Tunaishia hapa na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kuletea matangazo haya na elimu hii kutoka maeneo mbalimbali, hasa ndani ya halmashauri ya Sengerema, halmashauri ya Buchosa na wilaya ya Sengerema kwa ujumla. Kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa ndani ya wilaya ya Sengerema, lakini pia tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi serikali za mitaa, TAKUKURU walivyojipanga, lakini pia namna ambavyo wananchi sasa tunatakiwa tusimame ili kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinaondoka hasa ndani ya wilaya yetu ya Sengerema. Kuna neno gani la mwisho ambalo natamani kuzungumza na Tanzania ambao wanatutazama na wana Sengerema ambao wanatusikiliza?
Niondoke na kauli ya kusema kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni la kwako na la kwangu. Kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa maana ipi? Ukikataa wewe kutoa rushwa, hakuna atakayefanyaje, atakayetoa. Kwa hiyo tunasema jukumu la kupambana na rushwa ni la kwako na la kwangu, kila mmoja atimize wajibu wake.
Kila mmoja atimize wajibu wake. Kataa wewe na mimi nitakataa pia. Asante sana, endelea kubaki na UKTV Tanzania, lakini pia Radio Sengerema. Asante na kwaheri.